Tumekuwa tukisoma the book of Revelation chapter 8 mpaka chapter 11. Tulisema hizo zote tunashikanisha pamoja because all of them zinaongelea about the seventh seal ambayo ilifunguliwa na baada ya kufunguliwa John akaweza kuona iko na seven trumpets. Bwana Yesu asifiwe. Na last Sunday we looked from chapter 8 yote na tukaingia chapter 9. We looked at chapter 8 na tukaingia chapter 9 tukafika verse 6. Na before tuendelee, nilikuwa nataka kuuliza because tuliona the first five trumpets. Bwana Yesu asifiwe. And the first four trumpet tuliona ziko kwa chapter 8. The remaining, the two trumpets, trumpet number 5 and number 6, they're in chapter 9. Trumpet ya saba, it's in chapter 10. And now the seventh seal kukuwa imekamilika kufunguka, it's in chapter 11. Praise be to the Lord. So now tulisema the first trumpet ilikuwa judgment ya nini? What was the judgment of the first trumpet? Huh? What was the judgment of the first trumpet? Judgment of the first trumpet. I hope you have been writing your notes. Eh? Ama hamkuandika? You don't write when we do Bible study. First trumpet. Eh? Even reading Revelation chapter 8 utaona tu trumpet ya kwanza ilikuwa ina judge nini if you did not write. Praise be to the Lord. You people, you don't study. You don't write what you study. The first trumpet we say it judged the earth. The second trumpet we say it judged the sea. The third trumpet we say that it judged the rivers and the lakes. The fourth trumpet we say it judged heavenly bodies. The fifth trumpet we say it judged the unbelievers. If you did not write like those ones. And now we are in verse 6. But before we leave, wacha turudi tuanzie verse 1 of chapter 9 so that we can get a good flow of the Bible. The Bible says in chapter 9 verse 1, the fifth angel sounded his trumpet, and I saw a star that had fallen from the sky to the earth. The star was given the key to the shaft of the abyss. When he opened the abyss, smoke rose from it like the smoke from a gigantic furnace. The sun and sky were darkened by the smoke from the abyss. And out of the smoke, locusts came down on the earth and were given power like that of scorpions of the earth. They were told not to harm the grass of the earth or any plant or tree, but only those people who did not have the seal of God on their foreheads. Bwana Yesu apewe sifa. You can see from verse 1 to verse 4. Now, when the trumpet is open, when the fifth trumpet is open, we see now locusts coming from the abyss. Na hii abyss ndio tunaona ndio shetani atarushwa for 1,000 years. Hii shimo ambayo haina mwisho ndio shetani atarushwa for 1,000 years. We see now locusts coming from this abyss. And these locusts were given authority not to harm any tree, any plant or any green. Unajua kazi ya locust ni kukula mimea, eh? Wakikuja kwa shamba yako kama ni ya mahindi ama ni ya sukuma, hizo green yote inararua, inabaki hakuna kitu. But now God has given them the authority not to harm any plant, but to harm those who did not have the seal. Bwana Yesu apewe sifa. And which are these seal? Tuliona in chapter 5, I think it's chapter 5. In chapter 5. Eh? Is it chapter 5 when the 144,000 are in chapter 7? Eh? In chapter 7, God is sealing people from the tribe of Israel.
12,000 from each tribe. God is sealing them with the seal of God. And now scorpions and these locusts solely are to not to harm anyone who with that seal. But to anyone who does not have that seal will be harmed. Bwana Yesu apewe sifa. And number 6 says, they were not allowed to kill them. See, these locusts were not allowed to kill them. Kwa hivyo hii ni uchungu ambayo haina mwisho. Hao wanyama wanakuuma, these locusts wanakuuma, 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 lakini hawakuui. Utakuwa ukiomba ukufe lakini hukufi. The Bible says in verse 5, inaendelea kusema, they were not allowed to kill but only to torture them for 5 months. You can imagine locusts being in this world for 5 months. Hazikuli mimea, hazikuli miti, hazikuli kitu ingine yote. Zinakula watu. And they should not kill anyone, but they should torture for 5 months. Bwana Yesu apewe sifa. I wonder how watu vile watakuwa wakikaa for the 5 months. Sijui watakuwa mashimo mashimo kwa vile watakuwa wamekuliwa. And it continues to say, and the agony they suffer was like that of the sting of scorpion when it strikes. During those days, people will seek death but will not find it. They long to die, but death will elude them. Imagine hata kifo ikitoroka. Bwana Yesu apewe sifa. Unachukua kamba ukajinyonge, ukianguka kwa mti kamba inakatika. Eh? Unajirusha kwa mto, mto inakupeleka kwa kando tu, pale kando penye huwezi kufia hapo. Inakubebea tu juu kama boti. Bwana Yesu apewe sifa. Watu watatafuta kifo, kifo itawatoroka. You will not die. These locusts will be given permission to torture men and women of God, men and women of this earth. Bwana Yesu apewe sifa. But for those who shall have the seal of God, they will not be harmed. Bwana Yesu asifiwe. And verse 7 inasema, the locusts looked like horses prepared for a battle. On their head they wore something like crowns of gold, and their faces resembled human faces. Their hair was like women's hair, and their teeth were like lions' teeth.
Imagine hizi locusts ziko na meno kama ya simba. Eh? Na zimekubaliwa zikule watu for 5 months. Unafikiria watu watakuwa
wakikaje kwa hizo miezi 5? Inaendelea inasema ya kwamba they had breastplates like breastplates of iron, and the sound of their wings was like the thundering of many horses and chariots rushing into battle. They had tails with stings like scorpions, and in their tails they had power to torment people for 5 months.
Bwana Yesu apewe sifa. Eh? Umewahi jua ya kwamba nyuki akikusting mara moja hawezi kukusting tena? Eh? Akisting mara moja hawezi sting tena. Hizi scorpion za kawaida
hazina nguvu ya kusting mara mingi at once. Bwana Yesu apewe sifa. But now this locust zitapewa, hii sting yake itapewa nguvu ya kwamba it can sting for 5 months. 5 months ina sting tu, ina sting tu, hiyo kazi yake ni hiyo. Hakuna kitu, hata isikii tamaa ya kula nyasi. Hata kukiwa na tusukuma mzuri aje iwezi kula hiyo. Hiyo inataka tu binadamu for 5 months. Can you imagine? They had breastplates like breastplates of iron, and the sound of wings was like the thundering of many horses and chariots rushing to battle. They had as king over them the angel of Abyss.
Sikiliza sasa hii. Ati walikuwa na mfalme, na huyu mfalme ni malaika
wa Abyss, whose name in Hebrew is Abaddon and in Greek is Apollyon, that is destroyer. That will be the angel during this trumpet, the fifth trumpet, when the unbelievers are judged. The first woe is past, two other woes are yet to come. Bwana Yesu asifiwe. Twende verse 13, the sixth trumpet. The sixth angel sounded his trumpet, and I heard a voice coming from the four horns of the golden altar that is before God. It said to the sixth angel who had the trumpet, "Release the four angels who are bound at the great river Euphrates." And the four angels who had been kept ready for this very hour, and day and month and year were released to kill a third of mankind.
Bwana Yesu apewe sifa. Eh?
Six trumpet ni Euphrates are judged. Eh? The sixth trumpet, Euphrates are judged. And na angels ambao wameachiliwa, you can see that ya kwamba they were allowed to kill a third of mankind. You can see now, even after kutoka hizi trumpet zianze kupulizwa from ya kwanza mpaka hii ya sita, hakuna mahali mwanadamu ameumizwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanadamu anasuffer lakini hajakufa. He or she, whatever they are, they are suffering, but they have not died. But kuna wale ambao wamekufia kama kule kwa seas, when the seas are judged. Na when the rivers are judged, labda kuna wenye watakuwa huko kwa mto, labda wanavuka mito, wengine labda wako kwa ziwa, wanasafiri kupitia ships and boats. Those people, when a third of sea will be judged, au watasuffer wenye watakuwa in between hiyo sea. And now when Euphrates is judged, now a third of mankind, Bwana Yesu apewe sifa. A third of mankind will be killed. Just imagine now, a third of world's population will die now after 5 months of being tortured. Huyu mtu amesuffer miezi 5, ameumia miezi 5, amekaa kiumo miezi 5. Kama hata kukaa na chura miezi 5 na chura 10, mnakaanisha tu Farao, eh? Alikaa naye sijui siku ngapi. Alisikia tu ni mzigo mpaka anasema sasa Waisraeli waende chura na waumi. What if hizi locusts ambazo zinauma? Hao watu watakuwa wametafuta kifo vile Biblia inasema, na bado kifo haipatikani. Now a third of world in the sixth trumpet now will die. Bwana Yesu apewe sifa. And the Bible continues to say that it is said to the sixth angel who had the trumpet, release the four angels who are bound to the great river Euphrates. Eh? And the four angels who had been kept ready for the very hour and day and month and the year were released to kill a third of mankind. Remember in chapter 5 and chapter 6, wakati tulikuwa tunasoma tulisema ya kwamba at the four corners of the world there are four angels ambao walikuwa John aliwaona wakiwa wameshikilia upepo from east, from west na from north and south. Bwana Yesu apewe sifa. Wale ambao waliambiwa kwanza washikilie, wasiachilie upepo ukuje kuangamiza dunia before Mungu aseal watu wake. In chapter 7 tunaona the seals of God zinawekwa kwa watu wake, the 144,000. Na hawa ilifanyika hivi because there were angels ambao walikuwa tayari kuachilia upepo ambao utakuja kumaliza dunia during that time, ambao itakuja kuleta judgment. Now these angels, Biblia inasema they were now released. Bwana Yesu apewe sifa. Because now the 144,000 have already been marked. They have already been sealed. Therefore now God can harm the world. God can judge the world. And now we see in sixth trumpet ya kwamba now the sixth angel have been released. The four angels have been who are bound at the great river Euphrates have been released. Eh? And these angels, you can see they were kept for this hour. They were kept for this month. They were kept for this year. Ya kwamba hii siku ikifika, Mungu atasema tuachilieni sasa upepo. Eh? Wacha tuendelee tusikie vile ambayo itaendelea kusema. The number of the mounted troops was twice 10,000 times 10,000. I heard their number. Eh? The number of the mountain troops was twice 10,000 times 10,000. I heard their number. The horses and riders I saw in my vision looked like this. Their breastplates were fiery red, dark blue, and yellow as sulfur. The heads of the horses resembled the heads of lions, and out of their mouth came fire, smoke, and sulfur. A third of mankind was killed by the three plagues of fire, smoke, and sulfur that came out of their mouth. The power of the horses was in their mouth and in their tails. For their tails were like snakes, having heads with which they inflict injury. The rest of mankind who were not killed by this plague still did not repent, for The work of their hands. They did not stop worshiping demons and idols of gold, silver, bronze, stone, and wood, idols that cannot see or hear or walk. Nor did they repent of their murders, their magic arts, their sexual immorality, or their thefts.
You see, unaona tumefika sixth trumpet, tumeruka pia chapter. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo the seventh trumpet, we said that number 7 is the number of God.
The seventh trumpet najua itakuwa kali kushinda hizo zingine zote. But now you can see, God is very faithful. We said God is a forgiving God. He is a merciful God.
Hata hii yote Mungu yenye anafanya, anafanya kuonyesha watu ya kwamba judgment belongs to God. Na Mungu ndiye ameshikilia kila kitu. Yet these people hawaachi wickedness yao, hawaachi mambo ambao wanafanya, hawataki kugeuka, hawataki kuacha njia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hapa inapomalizia, hata baada ya watu kuona wengine vile wamekufa, hata baada ya watu kuona vile locust wamewauma, wamewakula for the 5 months, hawataki kubadilika, bado wanakula na mambo yao mabaya, bado wanaendelea na njia zao mbovu.
Biblia inasema hawakurepent. Bwana Yesu apewe sifa. If you were God, umewapea chance ya kurepent, walirepent. What could you do? Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the Lord. So we see in the chapter 10
ndio tunakuja kuona now the seventh
trumpet ikikuja kufunguliwa. But not even in chapter 10, in chapter 11 ndio inakuja kufunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. And also the seventh seal tunazipata zote in chapter 11. Praise be to the Lord.
So it means that hata wakati unaona, unajua hata sisi Wakristo wakati mwingine tunaona watenda dhambi ni kama wamebarikiwa sana. Watu hata hawajaokoka wameendelea sana, ndio Mungu anafanikisha sana, ndio matajiri sana, mpaka unashindwa Mungu kwani anafanya kazi na njia gani?
God is doing this so that he can give them time and he can show them that riches and wealth comes from him. And he is giving them time to repent. Bwana Yesu apewe sifa. God is giving sinners time to repent, to turn from their wickedness and come back to God. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana hii hell,
jehanamu, haikuumbiwa Lakini now because of their deeds, because of what they are doing, wanachochea tu Mungu kuwapeleka kwa jehanamu.
na binadamu yeyote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu si shetani. Hakuna mahali shetani anapeleka watu jehanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atakuwa akituambia wewe njia zako zilikuwa mbaya, enda. Wewe Mungu, God is the judge. Bwana Yesu apewe sifa. God is the one who is going to judge the world. He is also going to judge Satan himself. Na tulijua ya kwamba the Antichrist, the false prophet and Satan, hao ndio watakuwa kwanza kuingia kwa lake of fire. Bwana Yesu apewe sifa.
So si wao watakuwa wakipeleka wanadamu kwa lake of Mungu mwenyewe atakuwa anasema, I gave you a son,
fire. my son, you did not repent, you did not believe in him, so you belong to that place. And you listen to me, you turn to your ways, you turn to your ways, and you believe in Christ, you belong to the life. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ndivyo Mungu atakuwa akijaji, si shetani. Shetani ana jehanamu yake. Mungu aliumba jehanamu kwa sababu ya shetani na malaika wake. Lakini sasa sisi wanadamu, sio sisi, sisi tumeokoka, lakini wanadamu wa dunia wamekataa kumsikiliza Mungu, wamekataa kusikia njia za Bwana, wamekataa kuenda na mienendo mizuri, wameamua kufuata shetani, wameamua kufuata shortcut zake. Hawajui njia ambao wanafuata kwenye inawaelekeza. I wish wangejua siku ya leo, wajue kwenye wanaelekea, wabadilishe mienendo yao, wabadilishe njia zao, waenende kwa Mungu, kwa maana kama wangejua nini kinawangojea, haki ya Mungu wangeokoka siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. But God is faithful. Mungu amenyamazia tu hiyo. Mungu tu amevumilia. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu amevumilia. Biblia inasema kwamba Mungu hafurahishi na kifo cha mtenda dhambi. Kwa nini? Maana anajua kile ambacho kinangojea huyo mtenda dhambi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Laiti watu wangejua chenye kinawangojea mbinguni, wabadilike, waende katika njia za Bwana, naona vile Mungu atawatendea katika maisha yao. Wangebadilika, waokoke na wamtumikie Mungu. Lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu, bado ameendelea kuwapatia muda wabadilike. Bwana Yesu asifiwe. So let us continue trusting God because we already know what awaits for those people, how those people shall be tortured, How those people shall cry, how those people shall mourn. They will seek death, they will not find death. Death will run away from them. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atakuwa ameachilia kukasirika kwake sasa itawale dunia. Na kukasirika ya Mungu itakuwa baya kwa watu wa dunia. Lakini sisi tunashukuru Bwana because we are in Christ and Christ is in us. Praise be to the Lord. Then chapter 10, we are going to read about it next Sunday, chapter 10, and see there is a small scroll. Apostle John saw a small scroll in chapter 10. Different from the scroll that he saw on the right hand of God. Praise be to the Lord. We are going to see what does this small scroll mean, And what is it in it. Tutajua nini iko pale ndani. Chapter 11, we are going to see the two witnesses ambao baada ya rapture, I believe baada ya rapture hakutakuwa na wachungaji ambao watabaki. Bwana Yesu apewe sifa. I believe wachungaji wote watanyakuliwa. Na kama kuna wenye watabaki, si ni wale ambao wako wameamini Yesu Kristo. Because kuna mwenye wanasemaga Bwana Bwana, si wote watarithi ufalme. Bwana Yesu apewe sifa. So kama kuna wenye watabaki wachungaji baada ya rapture, because life will still continue baada ya rapture. Kama kuna wenye watabaki baada ya rapture au hajaokoka, mtu yote ambaye atabaki baada ya rapture hajaokoka. Bwana Yesu apewe sifa. So tukienda mbinguni mkose kuona Pastor Kariuki, na ndiye alikuwa anahubiria hapo, mjue Pastor Kariuki hapo ameokoka. Lakini wacheni waambie, mkienda mbinguni mkose Pastor Kariuki, mjue mko mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Pastor Kariuki will be in heaven. Praise be to the Lord. So what I'm trying to say is that baada ya rapture wenye watabaki, kuna watu watabaki walikuwa wanamjua Mungu, si ndio? Kuna watu tumehubiria wamekataa kumsikia Mungu. Kama hapa kuna watu tumehubiria sana, wakasikia gospel, wakasikia injili, wakakataa kuokoka, lakini wanajua Mungu. Wengine wanasema muda hujafika. Bwana Yesu apewe sifa. If rapture happens today, si hao watu watabaki? Hawataenda mbinguni, watabaki. So hao watu, hakuna sasa mchungaji wa kuongoza kwa wokovu. Hakuna mchungaji wa kuongoza kwa wokovu. Na wakati sasa wa kuamini damu ya Yesu Kristo umeisha. Kwa sababu sasa wakati wa kuamini damu ya Yesu Kristo ni mpaka rapture. Yesu akishachukua kanisa, hakuna sasa kuamini damu ya Yesu Kristo. Sasa amini damu ya Yesu Kristo imwagike kwa sababu ya dhambi zako utaokolewa. Hakuna. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Mungu atafanya nini kwa watu bado? Kwa sababu Mungu bado anawapenda. Au watu wenye wataachwa baada ya rapture, Mungu atafanya nini na wao? Na bado Mungu anawapenda. God will send two witnesses. Tutakuja kuwaona in chapter 11, the two witnesses ambao watakuja watahubiri the whole world and watabadilisha watu wengi, na watu wengi watamkubali Mwokozi Mungu, na wataweza kubadilishwa na ataweza kuurithi ufalme. Au si kwenda mbinguni, au watarithi ufalme. Bwana Yesu apewe sifa. Na sisi tutakuwa wapi? Our citizenship is in heaven, where we shall live with our Lord Jesus forever and ever. Amen.